Sasa kwani jamani, mimi kwani kuposti nyimbo ya Diamond kwenye Page yangu inamhusu nini huyo Mtanzania ambaye hapanic? Sasa mwisho wa siku ujue mimi pia ni mwanamuziki, lakini mimi pia ni shabiki wa muziki. Kwa hiyo ikitokea nyimbo ya msanii yoyote nimeipenda au vipi? Mimi kwanza ni mtu ambaye mimi siishi sana kwa kumwangalia mtu anataka nini. Mimi naishi kwa kujiridhisha mimi na kuona kabisa hichi kitu niko sahihi kwa upande wangu, hata tukienda kisheria nipo sahihi. As long tu sijamdhuru mtu, kwa sababu huwezi kuniwekea mipaka eti mimi eti mipaka yako eti nimposti nani au nisiposti nani. Yaani kwa nini uniwekee mipaka? Wewe ni nani kwangu? Au hiyo Page ni nini yako mpaka niwekee mipaka eti nisimposti Diamond au nisimposti msanii mwingine? Ni msanii mwenzangu, alafu mimi pia ukiondoa tu muziki, mimi pia ni shabiki man. Mimi pia nimejifunza muziki kwa kusikiliza watu. Kwa hiyo kama mtu kafanya kazi nzuri na posti tu kama kawaida, kama mtu yote ambaye anaweza kaposti. Yeah. Wao wasanii wengine mara ngapi wanaposti wanaimba nyimbo za watu? Yaani mbona mimi tu? Mbona Baraka? Mbona Baraka? Kwa nini Baraka?
It's true.
Na siwezi kuruhusu pia kitu kama hicho. Mtu uje uniwekee mipaka kwa vitu ambavyo haviwezi kukudhuru wewe. Kwanza unataka kuniwekea mipaka na havina athari yoyote kwako. Kingekuwa ni kitu labda nikiposti labda nyimbo ya Diamond Tanzania itaripuka hapo sawa. Kwani nimelipua bomu? Sasa kwa nini uniwekee limit kuposti nyimbo ya msanii mwenzangu? Na nyimbo ni kali. Nyimbo ni kali sana. Na mimi nimeipenda. Kwa hiyo mimi nafanya, afu watu pia ambacho wanatakiwa pia kukijua, kuna Baraka the Prince, afu kuna Baraka Andrew ambaye ni shabiki wa kawaida. Kwa hiyo mimi pia sometimes nawasikiza pia wasanii wenzangu. Au vipi? Na pia siwezi kufahamu au kujifunza pasipo kusikiliza watu. Alafu mimi ni mtu ambaye nipo real sana, nipo hivi, yani nipo hivi.
No fake.
Kwa hiyo sijuagi kupindisha maneno au nipindishe nini au nikukubali afu nisikuonyeshe. Kwa nini ni fake? Mimi kama nimependa kitu na kuonyesha bana kizuri, kama sijapenda bana no mbaya. Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko hivyo, ndio watu inatakiwa wajue tu mimi ndo nimeumbwa hivyo. Hata ukimtafuta babangu mzazi leo Andrew atakwambia, mtafute Rispa mamangu, atakwambia ndo tangu utotoni uko hivi. Mimi ni mtu ambaye yuko hivi. Au yani ni mtu ambaye niko hivi. Mimi hata ndugu zangu baadhi walikuwa wananichukia kwa sababu sometimes mtu anakosea, mimi namwambia kabisa bana, hapa bro, hapa umeenda. Au bana kakaangu hapa.
Kina Edson.
Sometimes na hata ndugu zangu wananichukia kwa sababu ni mtu niko hivi. Kwa na siku zote chema kinachukiwa, kibaya husifiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari nimejiandaa nacho. Au vipi? Kwa sababu sio kila mtu anaweza akapenda kile ninachokifanya. Na pia sio kila mtu anaweza kupenda matendo yangu pia. Wewe deal na vitu ambavyo ni vizuri kwangu, unavyovipenda tu. Usivyovipenda achana navyo. Yeah, siku zote kwa mtu kama kuna kitu ukipendi achana nacho. Deal na vile unavyovipenda. Au mshauri kama hivyo wanavyonishauri bana, acha hichi. Nikiona kweli kina madhara nitaacha. Lakini nikiona hutaki tu kwa sababu eti wewe labda ni Simba, hutaki eti mimi niwe Yanga, unataka niwe Simba. Man. Mimi siko hivyo, maisha yangu hayaendi hivyo. Kwa nini?
Kwa sababu wengi wanaamini kwamba Alikiba na Diamond hawako vizuri kimahusiano.
Kwani Alikiba na Diamond kuna nini? Kwa nini yani? Kwa nini? Mimi hata hainihusu kwanza, hata kama wana matatizo yao pia. Alafu mimi sijai pia kukaa na hali labda nikaona anasema ana ugomvi na Diamond, au sijai kukaa na Diamond akasema ana ugomvi na. Hayo ni mambo ya mashabiki tu. Na sometimes watu wanakaa huko wenyewe mnajuaje? Bana ujue watu wanadili sana maisha kwenye TV na maisha ya mitandaoni. Kuna maisha yetu pia huku mtaani mengine. Au vipi? Kuna maisha yetu mengine ambayo pia ni ya mtaani, ambao tunaishi kama ndugu, sio wasanii kama ndugu tu. Ndio maana mimi leo ninaweza nikatoka hapa nikaenda Kenya, nikakutana na msanii ambaye hata sijawahi kukutana naye, lakini akanitreat kama tushakutana hata miaka 10 nyuma. Sisi artist wote waga ni ndugu. Kwa hiyo sitaki kufanya kama eti competition au vita hii ya kibiashara ukaita kama ndo vita ya kimaisha. Haiko hivyo man. Alafu maisha hayataki pia hivyo. Kwa lazima kuwepo kuna Simba na Yanga. Lakini sio kwa maana kwamba kuwepo na Simba na Yanga ndo watu wachukiane au wagombane au wachukiane kwa sababu kuna Simba na Yanga. Mwisho wa siku ni mchezo tu, ni burudani au vipi? Lakini kuna maisha mengine pia ya kawaida ambayo You never know mtu kesho utakutana naye wapi, au utamkuta wapi, au vipi. Kwa mimi wewe huwezi shabiki ukaniwekea limit eti nisiongee na nani niongee na nani, au vipi? Kwa sababu wewe ni shabiki yangu, tutakuja kwenye show utanishangilia. Lakini mimi kuna watu ambao nadili nao, nakutana nao, ambao nafanya nao pia kazi ili wewe uweze kupenda kazi yangu, au vipi? Kwa hiyo usitake eti nimchukie mtu kwa sababu wewe sio shabiki yake. Kwa nini sasa? Mimi nanihusu nini? Na management yangu. Kwa hiyo na pia sijaondoka kwa ubaya. Sometimes sijui pia foleni pia afu mashabiki. Mimi ni msanii wa mashabiki jamani. Hicho kitu watu wanatakiwa kifahamu. Mimi na udhamini mkubwa sana wa mashabiki. Nakumbuka mimi Fiesta iliyofanya mimi nikapewa Fiesta zote ilikuwa ni Fiesta ya Mwanza Musoma, I think. Ya Musoma. Japokuwa ya Mwanza pia iliwaonyesha watu kama Baraka ana kitu. Kwa hiyo nilipata zile show kwa udhamini wa mashabiki.
Okay.
Au vipi? Kama labda ningeplay vibaya, sometimes hata uongozi wa Fiesta au uongozi wa Cloud usingeweza kunipa msaada wa kunipa
Support.
Fiesta, kwa sababu wasanii tulikuwepo wengi na wengi tulikuwa tunaomba ile show tuna perform, au vipi? Lakini kwa nini mimi nikapewa? Kwa sababu nilionyesha kabisa kwamba na mashabiki zangu afu watu wananipenda, ndio maana nikaweza kupewa. Au vipi? Kwa hiyo nikiona tena huyo shabiki ambaye alinipa dhamana ya mimi kuwa hapa anakuja kila siku kunililia DM kwenye comment zangu, Baraka unatuudhi, utoi nyimbo, Baraka hivi, inakuwa inaniuma kwa sababu najua usiku akiniziria huyu, shughuli yangu ndio imeisha. Na mpaka unaona shabiki anakuja kwenye page yangu analalamika nitoe nyimbo, Shimizi ananipenda, anaumia kwa nini sitoi nyimbo. Na ukiona hilo swala haliko sawa, unafuatilia kwenye management afu upati jibu zuri, hatuwezi kwenda sawa, kwa sababu mwisho wa siku unataka mimi kunigombanisha na watu wanaonipa thamani ya kukaa hapa ambao ni mashabiki zangu. Alafu kila siku wanatoka wasanii wapya unajua. Wanataka niwapoteze mashabiki zangu waende kwa wasanii wengine wakati walinipa thamani ya kuniamini na kunishabikia. Kuna japokuwa kuna hiyo pia ni sababu, japokuwa pia kuna vingine vingi sana ambavyo sio vizuri sana kuvizungumzia, lakini pia sio kwa ubaya. Pia ni kwa sababu mimi this is my life, nategemea muziki kuliko chochote. Ndio maisha yangu. Huwezi mtu yani ukawa unanipangia tu ratiba zako hata kama zitaniumiza alafu nikae tu na kuangalia. Mimi sio msanii wa hivyo. Mimi sio msanii ambaye sina malengo. Nataka mwaka kesho niwe sehemu fulani, mwaka kesho kutwa niwe sehemu fulani. Hata empire yangu pia izidi kukua, nizidi kujizolea mashabiki. Kwa nikiwa let down mashabiki zangu, napoteza mashabiki zangu. Na hakuna kitu kigumu kama kujenga kinachoitwa empire. Hakuna kitu kigumu kama kujenga mashabiki. Yaani hakuna kitu kigumu kwenye sanaa ya muziki au kwenye tasnia yoyote au kwenye brand yoyote kujenga mashabiki wa ile brand. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Na kwa sababu pia huwezi kuwa brand kama una mashabiki. Yaani unaitwa brand kwa sababu una mashabiki. Wewe ni unajiuza. Una watu wanaokununua. Kwa hiyo nikiona mashabiki zangu wanalalamikia, hata kama ungekuwa mama yangu au baba yangu mzazi tusingeenda sawa. Yeah. Kwa sababu najua ndo maisha yangu. Najua ndo kila kitu. Najua hata haya ndo maisha yangu ambayo pia naweza kafanya nikawasaidia wazazi wangu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao pia naweza nikawa naisaidia familia yangu au vipi. Na watu kibao wananiangalia pia na run maisha yangu kwa sababu ya hii. Kwa hiyo sihitaji kuwa let down watu ambao wananifanya mimi niwe hapa. Yes, na nikiona hatuendi sawa, yani kwenye hilo hutaki kunielewesha, utaniona mimi tu mtu mbaya na utaniona siku zote kama wanavyosema eti Baraka mjeuri. Maskini ya Mungu, mimi sio mjeuri kabisa. Wala mtu yote aliyokaa na mimi au mtu yote ambaye kashakutana na mimi na akaa na mimi watu wananifahamu. Ila mimi nakuwaga mkorofi sana nikiona mtu anataka kuniharibia mipango yangu ambayo pia ni mipango yenye faida katika maisha yangu. Na sio mimi tu, mtu yoyote pia hawezi. Otherwise wewe ni mtu ambaye hauna malengo katika maisha yako, hauna future. Lakini mtu yote mwenye future yake huwezi kukubali mtu akuharibie plan zako ambazo zinaweza kukufanya wewe uishi. Unataka kesho nichekwe? Kuna mtu anayependa kukubali kuchekwa? Alafu mimi pia leo ikitokea leo mimi nikachekwa 7 watu wataka kuwa na mimi tena.
Kuna wasanii wengine atawachukua ataweka kwenye recording label, ataendelea kuwa pale pale. Au vipi? Mimi leo nikipoteza watu wangu nayeumia ni mimi. Maana kama mimi sijiuzi na sina mashabiki, nadhani ataendelea kuwa na mimi? Biashara gani mtu mfanya biashara gani anapenda kufanya biashara ambayo ina faida? Sasa mimi na wao tunafanya biashara bro. Hii ni biashara, mimi tunafanya biashara, ndio maana kuna mikataba, hakuna mtu anayemsaidia mwenzake hapa. Kama kulikuwa kuna saidia kusingiwe kwa makaratasi, hii ni biashara. Au vipi? Ina faida kwao, ina faida kwangu. Kwa hiyo kwa sababu wewe una wasanii wengi, mimi hata kama nikikosekana, wewe still bado utapata tu mtonyo wako. Ila mimi nitaishije? Sina endorsement, unitafutie michongo ya kufanya vitu vingine viweze kwenda sawa. Unifanyi kila siku mashabiki zangu kuweza kuniamini na kujenga empire yangu kukomaa. Hatuwezi kwenda sawa, yani kutakuwa na utofauti tu kwa sababu haya ndiyo maisha yangu. Sitokaa nikacheka na mtu yoyote anayetaka kuniharibia maisha yangu. That's my point, man.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.